Tufanyia dua basi, insha Allah tuagane kwa salama na amani. Semeni amin. Karibu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi Muhammad sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Waislamu, raha sio raha? Hakuna jambo zito kama kuja kusema wakati huyu mzee katoka kusema. Hakuna jambo zito kama kuja kusema baada ya mzee kuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu kamchagulia pahala pake, kila mtu kamweka pahala pake, kila mtu kwenye Uislamu. Kuna watu Mungu kawachagua kazi yao kusomesha watoto tu, wamewekwa na la ilaha. Kwenye Uislamu kuna watu Mungu kawachagua wawe maimamu. Kwenye Uislamu kuna watu Mungu amewachagua wawe waadhini. Ukikaa pahala ambapo sio pako utapata tabu. Sema la ilaha illallah. Shekhe Allah amemchagua akifanye anachokifanya, ndio maana anakifanya kwa yeye. Wewe chunguza tu, msikitini kuna mtu Mungu kamchagua yeye mwadhini. Akiadhini yule mtu, wewe unasikia adhana mwenyewe unajisikia raha. Na kuna mwingine akiadhini unahisi kama anaelea ndege. Sema la ilaha illallah. Yaani kuna mtu akiadhini anaadhini vizuri, ndio sehemu yake, anatulia. Allahu akbar, Allahu akbar. Unajua hiyo adhana hiyo, kama adhini aloadhini hapa leo sijamuona, lakini Allah amemchagua katika eneo hilo. Amin, sema amin. Mtu mwingine akisimama kuadhini, mnaweza mkakimbiana, Allahu akbar, Allahu akbar. Unashangaa huyo anaadhini au anaelea ndege? Sema subhanallah. Kipo kisa kimoja, tulikuwa na safari, tulitoka Mwanza tukafika airport pale. Ukifika airport pale mbele kuna msikiti. Tumefika pale kuna bwana mmoja tulimbeba, sio Mtanzania. Yule bwana tulimbeba, kuna jambo alikuwa anakuja kulifanya Dar es Salaam. Basi tunashuka tu pale, adhuhuri imeingia. Mbele ya airport pale kuna msikiti. Kuna bwana aliadhini, wallahi alikuwa na sauti nzuri kweli kweli. Sasa wakati wa adhana sisi tukasimama. Katika kusimama yule bwana haelewi chochote, sio Muislamu na sio Mtanzania. Adhana ilipokwisha akatuliza, hiyo nini hiyo? Tukamwambia hiyo adhana. Akamwambia ndio nini? Tukamwambia sisi Waislamu tunaitwa tukaswali. Akasema nzuri, nimeipenda. Sema subhanallah. Tukatoka pale eneo letu husika tunalompeleka Yombo, Dar es Salaam. Tumefika Yombo, tumekaa mpaka alasiri imeingia. Tunatoka kidume kimenyanyuka huko, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikabidi kusubiria adhana imeisha. Yule bwana akasikia tena, akatuliza tena swali lile lile, na hiyo nayo nini hiyo? Tukaambia na hiyo adhana. Akauliza hiyo kama ile au tofauti? Tukaambia hiyo tofauti. Akauliza hiyo nini? Nikamwambia kuna msiba tunaitwa tukazike. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mimi nimesimama kusema hapa kwa sababu tu nimetumwa kusema, lakini wallahi kwa alichokusema huyu mzee wangu hapa, mimi sijastahili kusema, ila kwa kutunza adabu. Mtume anatufundisha ukitumwa na wazee utekeleze kile ulicho sema la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, sisi tumeingia hapa tunakaa wiki mbili, tunafanya muhadhara sehemu moja panaitwa na Majani. Nadhani nyote hapa mnapafahamu. Tumeanza muhadhara pale leo kama wiki moja, lakini katika mihadhara yetu hii lipo tatizo kubwa ambalo tumeligundua ukanda huu limeingia, na sio ukanda huu, nchi hii balaa hilo limeingia. Mashehe wa eneo lile wanatuambia, shehe aligusia wale mabwana, ikifika Jumapili, ikifika siku gani? Katika television kwenye kingamuzi cha Azam TV kuna channel inaitwa Arise and Shine, inaitwa Arise and Shine. Kipindi hiko ikifika Jumapili, kipindi hiko kinaongozwa na mtume Mnyakyusa, akasema mzee, wale watu wa eneo lile pale kijijini Lillahi. Mjue mambo yapo hayapo? Haya mambo yapo hayapo? Sio subhanallah. Sio kufuata maombi tu. Wale watu wa kijiji kile wanatuambia kuna watu wanatoka pale wanaenda mpaka Kawe, Dar es Salaam, wanaenda kufata mafuta kwa Mwamposa. Na hapa yapo hayapo? Wale kule wale. Kina mama yapo hayapo? Hata mkichuna mnaenda. Inna lillahi. Mtume Muhammad anasema ijtanibu sab'at mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza ushirikina. Dhambi ya kwanza ni shirki. Nini maana shirki? Shirki maana yake kuabudia kinyume na Mungu au kutegemea kinyume na Mungu au kuomba kinyume na nani? Swali la kuzingatia kufikiria wewe Muislamu, yule mnayemwita Mtume Mwamposa pale akisimama kwenye maombi yake anamuomba nani? Mungu nani? Mungu nani? Mungu Yesu. Uislamu unasema Yesu ni nani? Yesu ni mtume. Maana yake wewe unayefuata ile maombi unamuomba mtu mwenzio. Sawa si sawa? Wewe unakuwa nani? Mshirikina. Kwa kauli ya mtume, mshirikina amefanya nini? Ameangamia. Sio Allahu Akbar. Jamii ya Kiislamu inaangamia kwa michezo kama hiyo. Wengi Waislamu wanafuata huo mchezo. Ndugu zangu, yeyote anayemtegemea Mungu mambo yake yataenda, hata kwa kuchelewa utakipata unachokitaka. Sema inshallah. Ukimtegemea Mungu. Yuko bwana mmoja katika mji, mfano mji wa Chiwale, eneo lile kulikuwa kuna watu wawili wanategemewa kwenye maombi. Mtu wa kwanza alikuwa mcha Mungu, mtu wa pili alikuwa mshirikina. Shirki kwa namna yote utakavyoiweka wewe. Yule mfalme wakitaka jambo lao anaitwa mcha Mungu. Mcha Mungu anapiga dua, mambo yanaenda. Siku nyingine anaitwa mshirikina, anafanya mambo yake, mambo yanaenda. Yule mfalme akawaambia, tunataka mtu huyo mmoja ambaye atakuwa anatuongozea maombi kwenye mji wetu. Wale mabwana wakawaambia, nendeni kesho alfajiri nifike hapa, nataka nikupeni kazi, nataka nikupeni mtihani. Atakayepata mtihani huo ndiye tutakayemtegemea katika mji wetu. Yule mfalme usiku wa manane akawaagiza vijana wake wakachimba shimo. Baada ya kuchimba shimo, wakamchukua ng'ombe wakamzika katika ile shimo. Alfajiri mabwana anafika, mfalme anawaambia, niambieni katika shimo hili tumezika nini? Mshirikina akamwambia mfalme, mimi nitakuwa wa kwanza kukujibu. Baba shirikina, hiyo balaa. Mshirikina akamwambia mfalme, naomba dakika mbili tu. Akafungua tabu lake la shirki la ramli. Kuna watu mabingwa wa kupiga ramli, ramli haramu, ramli shirki. Tukiulizana hapa, nani hajawahi kwenda kwa mzee Kochokwike akapigwa ramli hapa mkono juu? Nani? La ilaha illallah.
Balaa sio balaa. Yule bwana akafungua tabu lake, akamwambia mfalme pale kimezikwa kiumbe. Akaingia mlango wa pili, akamwambia mfalme kile kiumbe kina miguu hiyo minne. Alipoingia mlango wa tatu, akamwambia mfalme kile kiumbe kina mapembe. Alipoingia mlango wa nne, akamwambia mfalme pale kazikwa ng'ombe. Mshirikina akapata kabisa. Shughuli kwa mcha Mungu. Anaambia bwana, zamu yako, kuna nini pale? Hajui chochote. Akamwambia mfalme, naomba niswali rakaa mbili. Akaambiwa sio mbili, hata 200, tuambie pale kuna nini. Yule bwana akaswali rakaa mbili, siku ya mwisho akaambia Mungu maneno. Alipokaa kitako akamtaja Allah, subhanallah, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, ametakasika Mwenyezi Mungu. Akamalisha alhamdulillah, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu. Akamalizia Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Alipomaliza kusema maneno yale, akainua mikono yake akamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu, kilichozikwa pale mimi sikijui, wewe unakijua, kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu, Allahu yara wala yura, Mungu anaona bila kuonyeshwa. Mungu anajua siri, anajua na ilikuwa zaidi ya siri. Akamwambia Mungu, mimi sijui, wewe unajua. Nikisimama hapa kitakachokuja kichwani kwangu nataja hicho hicho. La ilaha illallah. Kidume kiliposimama pale, asalamu alaykum, wa alaykum salam, tuambie kuna nini? Akamwambia mfalme, pale kuna mbuzi. Nani kapata katika hao? Mshirikina. Mfalme akamwangalia akamwambia, kumbe baba tapeli eh? Akamwambia fukueni.
Mbili ya kuondosha mitihani kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, kinachoweza kuondosha matatizo tuliyokuwa nayo ni kuyafuata anayotaka Mungu. Allahu jalla jalalu anasema katika hadithi al-Qudsi, Allah anasema anta turidu wa ana uridu, nyinyi mnataka yenu na mimi nataka ya kwangu, kwanza myafanye. Fa in sallamtani fi ma uridu, nyinyi mkifanya mnayotaka, fafaituka fi ma turidu, nitakupeni mambo mazuri mazuri mnayotamani kuyapata. Kinyume chake, mkiacha kufanya mnayotaka, Allah anasema atatutwaisha katika yale tunayotamani kuyapata, wala yakunu illa ma yuridu, na haliwi jambo isipokuwa analotaka yeye. La ilaha. Ili sisi tupate tunayotaka sisi hapa, tujiulize, ya Mungu tunayafanya ili Mungu atufanyie yetu? Kwanza tuanze kuyafanya ya Mungu, sema inshallah. Jambo la pili, lazima tukutane na mitihani. Mitume ya Mungu ilikutana nini? Kama mitume ya Mungu imefikwa na mitihani, mie na wewe nani tusifikwe na mitihani? Kuswali si hakutaki. Mtu anakumbuka kuswali mpaka na madeni. Na ukiswali kwa na madeni na swala yako wewe inakuwa na madeni. Ukienda kwa Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim. Kesho kesho, alhamdulillahi rabbil alamin. Sina hata mia. Arrahman, uogope. Unawaza madeni uliokuwa nayo. Sawa sawa. Kwa mitihani tuliyokuwa nayo, anayeweza kututatulia shida Allah. Tukifanya nini? Kwanza tufanye matendo mema. Pili, turudi katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ameteremsha Qur'ani, sisi kwetu ikawe ponyo, kwetu sisi Qur'ani ikawe pozo, kwetu sisi Qur'ani ikawe rehma. Kwa baraka ya Qur'ani sote tutapata ponyo, sema inshallah. Tutapata pozo, sema inshallah. Tutapata rehma, sema inshallah. Lakini sharti la kupata rehma ya Qur'ani, sharti la mwisho lil mu'minin, inakuwa shifaa Qur'ani kwa waumini, sema inshallah. Baada ya kuomba, baada ya dua, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kila kitu kakikia sababu. Kila kitu kakia nini? Ja'ala kulla shay'in sababa. Kila kitu kina sababu. Nikupeni mfano. Wewe leo ukishapata mke shike, ukifika usiku wewe lala chini, mke wako alale wapi? Kitandani. Ikifika saa 9 usiku, amkeni kaogeni. Mkitoka kuoga chukueni udhu. Baada ya kutawadha kaeni kitako, swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, fanyeni dhikri. Baada ya dhikri, mwambie Mungu tujalie tupate mtoto. Mkimaliza dua, wewe rudi lala chini, mke wako rudi alale kitandani. Mtoto mnampata. Lakini wewe unanielewa? Mtoto anapatikana. Kwa nini? Na dua mmeomba. Ili mtoto apatikane, kwanza kuna shughuli. Semeni shughuli. Lazima kwanza kipigwe hasa. Mkimaliza kukipiga pale, ile mechi ikiisha ile, mwambie Mungu, kwa mechi ile tupe mtoto utapata. Semeni inshallah. Kila kitu kina sababu. Sema la ilaha illallah. Kama shida maradhi, sababu ya kupona maradhi ndugu zangu dawa, sio unaumwa unamfuata imamu. Imamu, na malaria ya watoto watatu, nisomea Alam Nashrah 6 na Ayatul Kursi 7. Imamu Ayatul Kursi atapiga, Alam Nashrah atapiga, Sura Nabi atapiga, akhera utaenda. Kwa nini? Kuna sababu ya kupona nini? Maradhi. Je, ukiona na malaria, soma dua. Ukimaliza kusoma dua, chukua mseto unywa. Ndio sababu ya kupona. Kasema Mungu, likulli da'i dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Tatizo la sisi Waislamu, sisi Muislamu yuko tayari akatafute tiba nje ya Uislamu kwa Mwamposa, kwa waganga wa shirikina, anaona sahihi yanafaa, hayana shida. Akiletewa tiba na ustadhi wake, akiletewa tiba na shekhe wake, atamsemea maneno shehe kusikia. Siku hizi kuna mashehe, mashehe za dawa. Siku hizi kuna mashehe, mashehe matapeli. Hivi kama shekhe akufundishi njia sahihi ya kupita, wewe unataka kufundisha nani? Unaambiwa acha shirki, unaacha shirki. Mtihani unayoona, maradhi unayoona, nini ukifanya kutoka kwenye maradhi? Kama utaachwa utaenda kwenye ushirikina. Mashehe ndio kukufundisha njia, hawa ndio wakuwakimbilia, wakufanyeni dua, na kama kuna jambo wanalijua wakupende, wasaidie. Shekhe alikuwa khatibu hapa amezungumza jambo moja linaitwa elimu. Inaitwa nini? Ndugu zangu, elimu ziko hizo. Elimu ya kwanza, elimu ya kujua la ilaha. Elimu.
Mzaituni. Jiulize, kwa nini Mungu kauapia mtini? Kwa nini Mungu kauapia mzaituni? Tafakari, mikorosho kaiumba nani? Miembe kaiumba nani? Kwa nini Mungu hajasema wa mkorosho wa mwembe? Kwa nini asema wa tini? Kwa nini asema wa zaituni? Kwa nini hajasema mkorosho? Kwa nini hajasema mwembe? Tafakari. Ukitafakari Qur'ani inajijibu yenyewe. Nenda kasome sura An-Nur. Sura gani? Anza sehemu hii, Allahu nuru samawati wal ardi. Anza kuendelea mpaka mwisho, utaanza kupata majibu kwa nini Mungu kautaja mtini, kwa nini Mungu kautaja mzaituni katika Qur'an. Sema subhanallah. Ukiyapata ya majibu, wafateni mashehe wakuelekezeni vizuri. Shida yetu hivyo vitu ambavyo kwenye Uislamu hatuvitaki. Leo ukisikia mzaituni kwa Mwamposa, ukisikia mtini kwa nani? Kwa Mwamposa. Waislamu tupo, hatutaki kuwafuata mashehe watupatie hivyo. Mashehe wakikuleteni, mtawatukana matusi yote ya duniani na mengine mapya wala ya shuka ndege mtawashushia. Sema la ilaha illallah. Leo mimi hapa nishai kufika. Mimi hapa nishai kufika kabla msikiti hujajengwa. Miaka mingi, kama miaka 7 nyuma kama sikosei. Tulikuja tulifanya mahadhara ya Sheikh Mungu hapa. Kama mnakumbuka. Miaka mingi nilikuja. Mingi nilikuja. Nimetoka na hao walimu zetu hao. Tumesomeshwa vitu vingi vikubwa. Mpaka Sheikh kama huyu kukuamini akusimamishe useme jambo, maana yake anaona ndani yako kuna nini? Kuna kitu. Sema la ilaha illallah. Pale na majani tumepigana vita nyingi. Moja kati ya mtihani unaotusumbua Uislamu ni mtihani wa mashaitani. Mtihani wa nini? Mashaitani yana matabaka mawili, haraka haraka muda unakwenda hapo umekaa sana. Yana matabaka mawili, min aljinnati wan nas. Mashaitani ya kijini na ya kibinadamu. Watu wengi mnacheza ngoma kwa sababu mashaitani, ushirikina. Leo ukipita njia hii huwezi kumkuta mtu ambaye hajavaa tambara jeusi na jekundu na jeupe. Uongo na ogopa. Sababu ya kuvaa vile nini? Mashaitani. Inna lillahi. Uislamu unataka hilo. Uislamu una tiba. Kwa ufupi, atakayetaka tiba ya Uislamu, shekhe na mimi tulikuja, ipo tiba tutakupatia hiyo. Ukihitaji baada ya dua ya mwisho, ukija hapo nje utaipata kwa idhini ya Allah. Sema inshallah. Ile tiba iko hapo shekhe, naomba wewe. Naomba mfuko. Dakika 3 tu. Hii chupa unaiona? Hii chupa ina mafuta ya aina 7. Haraka haraka. Ya kwanza ya mtini na kutajia machache. Ya pili ya mzaituni, ya tatu ya mkunazi, ya nne mafuta ya habat sauda, ya tano mafuta yanayotokana na samaki. Mafuta yanayotokana na nini? Ya sita mafuta yanayotokana na mti unaitwa mti mkuu. Muda wa kuelezea miti hii sina, watu mmekaa muda mrefu. Miti hiyo baada ya kuchanganywa, si tukaifanyia dua. Baada ya kuifanyia dua, tunawapa watu wasaidie kwa idhini ya la ilaha. Anayeponya Allah, haya mafuta ni asbab. Sema inshallah. Yanakusaidia nini? Kwanza ni tiba kwa maradhi ya uchawi na maradhi ya mashetani. Maradhi ya mashetani, ndugu zangu, kuna mtu anajua ili awe na mashetani akikaa aanze nataka damu, nataka damu. Sio kweli. Kuna watu wana mashetani ya kijini hawapandishi na hawatopandisha mpaka wanaingia kaburini, lakini wanaumwa. Kuna dalili chungu nzima, kwa uchache tu nikutajieni. Ukiona una wao mmoja wewe mgonjwa, Allah akikuwezesha leo ndio upate tiba hii kwa mapenzi ya Allah jalla jalaluhu. Sema inshallah. Dalili ya kwanza, kusumbuliwa na maradhi ya kichwa cha mara kwa mara. Tena mwingine kichwa chake kinauma upande mmoja tu. Mwingine kichwa chake kinauma hapa, kinaitwa kipanda uso. Mwingine kinaumia kwenye utosi, mwingine kinaumia kwenye soko. Dalili ya pili, wasiwasi. Tunasoma kwenye Qur'an, min sharri wasiwasi alladhi yuwaswisu fi suduri. Watu wengi wa maradhi ya shetani wanakuwa na wasiwasi uliopitiliza. Sema la ilaha illallah. Dalili ya tatu, pressure isiyosikia dawa, hofu. Yaani kuna mtu anauoga mpaka ndani kwake anapoogopa. Pakizimwa taa, anaona huko kuna majini, anaona huko kuna msukule, anapoogopa ndani kwake mwenyewe. Ukiona hali hiyo wewe mgonjwa. Mwingine, dalili nyingine, kuna mtu anatembea, anaishi nyumba yake, kuna mtu anafuata. Ukiona hali hiyo wewe mgonjwa. Dalili nyingine, hasira za mara kwa mara. Tena hii hasa kwa kina mama. Kuna mwanamama ana hasira, na hasira hii hasa kwa mume wake. Akiwa mbali anamkumbuka na message anamtumia, mume wangu I miss you. Huyu mwanaume akirudi, mwanamke kashakasirika, kilichomkasirisha kijulikani, neno zuri zuri, neno baya baya. Mnawajua wake zenu. Sema la ilaha illallah. Ukiona na hiyo, wewe mgonjwa, Allah atakunusuru kwa baraka na utukufu wa mafuta. Sema inshallah. Dalili nyingine ya kujitambua wewe mgonjwa, kuna mtu akisikia harufu ya udi tu Anabeua kupitiliza. Unajua kubeua eh? Yaani akikaa tu huyu ukichoma tu. Mwingine akisikia Qur'an hiyo mpaka kwenye swala hapo kuna watu inawakuta. Sheikh akianza Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wako hawapo? Shetani anakuchezea shehe huyo. Sema la ilaha illallah. Mwingine mpaka anatoka uchozi kwa kuya, mwingine mpaka taa zinamuuma. Kumbe shetani anachezea. Allah akikuwezesha mpaka tiba hii itakusaidia. Sema inshallah. Allah akikuwezesha chukua ukihitaji. Dalili nyingine, kuna watu mnalala, mnaota, mkiamka hamkumbuki chochote. Yaani mtu kalala vizuri kaota, akiamka kumbuke. Ndugu zangu, ndoto maisha mifano iko mingi kwa mitume na manabii. Sitaki kuingia muda sina. Sema la ilaha illallah. Wengine mnalala mnaota, ila ndoto mnazoota za kutisha. Kuna watu usiku mnaota mnakimbizwa. Kuna watu usiku mnaota mnapaa. Kuna watu wengine mnaota mnazikwa, wengine mnaota misiba, wengine mnaota mnakula au mnalishwa, wengine mnaota magomvi, wengine mnaota mko kwenye maporomoko. Mwingine mwanaume amelala peke yake au na mkewe, anaota ana bonge la demu, anamung'unya ubuyu. Zipo alipo. Na mwingine akiamka zile mbegu za ubuyu anazikuta kuna suruali yake nyingi, mbegu za ubuyu. Sema inshallah. Wale kina mama wale, kuna kina mama usiku akilala wanaota ndoto kuna wanaume wanawajua au wasiowajua, wanamunya ubuyu, na ule ubuyu wanaoota usiku unakuwa mtamu kuliko akakuwa mume wake. Kama hujaelewa hayakuhusu. Sema Allahu Akbar. Hana chunguza. Na hata wanawake, mwanamke anayeota ndoto hizi, akitoka ndoto ya kuota anaingiliwa, itakuja ndoto ya kunyonyesha. Akitoka kunyonyesha anaotaota watoto, mara yuko baharini. Akitoka hapo, kama hajaolewa ndoa itakuwa ni bomba. Kama kaolewa, huyo mume atakuwa mtaki na hata kula chakula cha usiku atakuwa hataki. Kuna watu chakula cha usiku mnakula mnasusiwa. Haya, kula kula sasa, kula. Uongo? Mmenielewa? Lakini mnasusiwa. Sema inshallah. Sema inshallah. Sababu nini? Ndani ya mwili wake kuna shetani. Allah akikuwezesha ukipata mafuta haya yatakusaidia. Sema inshallah. Lakini kuna watu wana maradhi, miguu inauma, inawaka moto, inakufa gazi, inavimba, inawasha, kiuno, mgongo, kichwa, kifua kinabana, macho yako hayana nuru. Ukiyapata haya, nifuate hapo nje, nitakuelekeza iwe sababu ya kupona kwa mapenzi yake Allah jalla jalaluhu. Sema inshallah. Nyumbani kwako nenda kayaweke, yatumie kwenda kuprotect nyumba yako, kwenda kulinda. Watu wengi usiku tukilala hatuombi dua. Uongo kweli? Tunalala kama mizigo tu. Kwa hiyo kama una desturi ya kusahau kwa dua, ukiyapata yakaweke kwenye pembe nne, Allah atakunusuru, utalala kwa amani. Sema inshallah. Lakini pia mashambani, nendeni mkaweke kwenye pembe nne, Allah ayalinde mashamba yenu yasiingiliwe na vitu vibaya. Sema inshallah. Wale watu wenye nusu wa balaa mikosi, na nyinyi pia mkihitaji mtakwambieni. Mafuta haya huwa tunayatoa kwenye mihadhara kwa sadaka shilingi 10,000. Ila leo kwa ugeni wa Sheikh Mazinge ameniagiza nikupeni sadaka kwa watakaohitaji, mtakuja pale kwenye gari kwa sadaka ya shilingi 5,000. Tukimaliza dua utakuja pale unahitaji, zipo chupa kama 30 tumekuja nazo, ziko hapa kwenye mfuko, tena unazokaa pale kwenye gari. Ukihitaji sadaka yake 5,000, kaka yangu na jambo lako, ukiwa uwanjani ukiwekewa penalti upige, unapiga penalti moja tu chwa, alafu uweze tena kupiga nyingine mpaka kesho kutwa. Wewe pia niulize, nitakuelekeza. Mmenielewa? Kina mama nyie ambao wakati wa kula hamsikii ladha ya chakula na wakati wa kumeza kile chakula mnapata maumivu kwenye koo. Ukija pale niulize, utakula chakula na utakuwa unaambia mume wangu niongeze sijashiba. Sema inshallah. Inshallah, kwa ufupi atakayehitaji atakuja hapo nje baada ya dua inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.